Kingdom of God is with men.
Nchi ya Kenya kutakuwa na tatizo la kupanda kwa bei ya vitu hasa chakula na kupelekea kuleta taharuki. Na msikie neno hili. Nimemuona rais wa Kenya aliyeko madarakani akiingia kwenye kipindi cha kupingwa hadharani. Na nilichokiona zaidi ni kwamba wale waliompigia kura wamegeuka. Kwa nini? Kwa sababu ya kile wanachomtuhumu kwamba amekuwa chanzo cha wao kuishi maisha ya shida kuliko walivyowahi kuishi huko nyuma. Kwa sababu hiyo Kenya watakuwa na shida kwa sababu ya hali ya watu kushindana na serikali. Kwa hiyo wengi watafika mahali pa kufanya maamuzi yasiyo sahihi kushindana na serikali kwa sababu ya kile kitakachoonekana kuwa ni ugumu wa hali ya maisha. Kwa hiyo tujiandae kuona na maandamano. Wenye haki waseme amen. Jambo la pili, matetemeko ya ardhi pia yatakayoambatana na maafa mengi. Jambo la nne, la tatu, maporomoko ya majengo kadhaa hasa katika miji mikubwa. Nne, kuvamiwa kwa makazi ya watu pamoja na vituo vya polisi na watu wenye silaha. Kwa hiyo vituo vya polisi Kenya vitashuhudia uvamizi wa watu wenye silaha.